Kukaa na Yesu. Tumekuwa tunamwangalia tangu asubuhi, amekuwa anatuangalia nasi tunamwangalia, na tukawa tunaimba nyimbo mbalimbali, sala mbalimbali za kumsifu, za kushukuru, za kuomba msamaha, za kueleza ukubwa wake. Basi ni saa ya kushukuru. Tunamshukuru kwa sababu ametujalia siku kama hii. Si rahisi nyakati hizi kupata muda mrefu wa kusali, mambo ni mengi. Tunawashukuru sana nyinyi ambao mmeweza kufanya sala ya namna hii katika hii parokia yenu ya Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni. Namna pekee namshukuru paroko na msaidizi wake kwa maandalizi na utaratibu mzuri waliouweka, tukaweza kusali kwa mpango na kwa nidhamu tangu mwanzo mpaka mwisho. Natoa shukrani sana kwa maandalizi mazuri. Tunapenda kurudi kwa Yesu kwa kutujalia neema hiyo ya ustahimilifu, tukaweza kukaa mpaka wakati huu. Daima katika kusali namna hii tunaonyesha upendo wetu. Tunaposali kwa muda mrefu namna hii, kwa vyovyote ni ishara ya upendo wetu kwa Yesu, ni ishara ya upendo wetu, ni ishara ya imani yetu, imani yetu kwa Mungu, kwa Yesu. Ni ishara ya ukomavu wetu au hamu yetu kubwa ya kukomaa zaidi katika imani, katika mambo yanayomhusu Mungu. Tunahitaji sana kukua katika upendo, kukua katika upendo wa sala, kukua katika upendo wa sala, kukua katika imani, kukomaa katika imani ya Kikristo, imani katika Kanisa Katoliki ambayo ina vitu vya namna hii. Tunaamini kwamba tuko na Yesu wa Ekaristi, sio mkate tu. Kuna watu wengine wanasema wao wanakula mkate wa kiroho. Sio mkate wa kiroho hapa. Hapa kuna Mungu, Yesu Kristo, Mungu mzima, yule mwana wa Bikira Maria aliyezaliwa kule Bethlehemu, alafu akaishi na watu, akafa, akateswa mateso ya msalaba, akafa, akafufuka. Yuko hapa katika maumbo ya mkate, lakini kwa imani ni nafsi nzima ya Yesu Kristo aliyetukomboa, aliyekuwa mkombozi wetu kwa namna hiyo ambayo tuliiona wakati wa Kwaresma, yuko hapa. Na wataalamu katika teolojia tunafundishwa kwamba Ekaristi Takatifu ni kielelezo cha fumbo la Pasaka. Fumbo lote la Pasaka liko hapa. Mateso ya msalaba, kifo, maziko na ufufuko iko hapa fresh. Kumbe hapa tunakutana na Yesu. Sasa tunashukuru tunapojaliwa neema ya kutumia muda mrefu katika sala, inatukomaza, inatufanya tukue katika upendo wetu kwa sala, inatufanya tukomae katika imani kwenye mafumbo haya makuu tunayoyaamini, ili tusihangaike, tusimame imara, tujue kwamba tuna Yesu hapa na tunaongea na Yesu. Na daima tunapofika mahali pa namna hii tusihangaike, tusilale usingizi. Wengine wanasema sasa tumeenda hapo tu tunaambiwa kuna Yesu. Nani ana hakika bwana? Sisi tunaambiwa tu bwana. Sinasema ipo. Asiyekula mwili wangu na kuinywa damu yangu hana uzima wa milele. Aha. Sasa watu hiyo lugha ya kula hiyo iliwatisha sana watu. Aulaye Mimi tu na nyinyi kama mnataka kuondoka sasa, twende kwa nani? Sisi hatuna mahali pa kwenda. Sisi hatuna mahali pa kwenda. Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Tunasadiki, sio nadharia. Tunasadiki, cut from the heart. Tunasadiki, ni deep rooted, yametengenezwa huku kwenye nafsi. Haogopi. Yaani sio kwamba anasema tu, yametengenezwa huku, wameweka simenti huku ndani, mafundisho kwamba huyu ni Yesu. Tunasadiki na tunajua kwamba wewe ni Kristu mwana wa Mungu. Wewe ni Kristu mwana wa Mungu aliye hai. Tutaenda kwa nani? Sasa ndugu zangu, hii imani hii ndiyo ambayo tunapaswa kuwa nayo. Tusiwe na mahangaiko katika imani yetu kwa Mungu, imani yetu kwa Kristo fufuka, imani yetu kwa Yesu wa Ekaristi, kwamba yupo wa yupo, yupo 100 kwa 100. Kwa hiyo mtu anaweza kuja hapa atuambie sasa, na nyinyi kwa kweli, nyinyi ni watu wa kuonea huruma. Wewe na askofu na watu wako tangu saa 10 mmeamka, yani mnahangaika hapa tu, mnafanya nini hapa? Mbona hakuna kitu? Hapa kuna Mungu. Ondoa upumbavu, toka nje. Hapa kuna Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, haya maneno ya Petro ni ya muhimu sana. Petro amekomaa katika imani, amekomaa na hakuna mtu anaweza kumtikiza. Anasema Yanatukomaza zaidi katika upendo wetu kwa sala, upendo wetu kwa Mungu, upendo wetu kwa kanisa, upendo wetu kwa mafumbo haya. Lakini zaidi sana yanatukomaza katika imani, yanatukomaza tuweze kufahamu kweli hapa ndivyo mambo yalivyo, hapa hakuna mchezo, hapa tunakuja kumwabudu Mungu, hapa kuna Mungu anaongea na sisi. Hapa tuna Mungu anaongea na sisi, na hata kama tumechoka tangu asubuhi, lakini tulikuwa kwa Mungu, na kwa vile yeye ni Mungu na anatupenda, hata tuacha hivi, ataendelea kututunza, ataendelea kutupa zawadi mbalimbali tunazozifahamu na nyingine pia hatutaziona, lakini tunazipokea. Kumbe ndugu zangu, ni siku ya shukrani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atudumishe katika matendo ya namna hii ya sala, na yanapotangazwa katika parokia, katika jumuiya zetu, tunaomba tuhudhurie, maana yanatuimarisha, yanatukomaza, tunakuwa na nguvu katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi. Tusipolinda sana imani yetu, hii hazina yetu takatifu ya imani kwa Mungu, imani katika kanisa Katoliki, tutayumbishwa sana, na baadaye tutakuta tumeshapoteza na hatuwezi tena kurudi. Tunaporudi tunakuta tena hatuna kitu, basi tunakata tamaa. Tumwombe Mwenyezi Mungu kamwe tusiingie huko, atulinde, atutunze, na sisi tuwe tayari kupokea malezi kama tunavyoelekezwa daima na walezi wetu. Tunamshukuru sana Bwana Yesu kwa siku ya leo. Tunawashukuru nyinyi sana, na tuendelee kutunza zawadi ambayo mmepokea siku hii ya leo. Tuendelee kuombeana, tuendelee kuombea sinodi yetu ili itawaliwe kweli na sala, itawaliwe kweli na Mungu, itawaliwe na mapenzi matakatifu ya Mungu. Katika safari tuweze kuona kwa uhakika Mwenyezi Mungu anataka nini katika jimbo letu la Moshi. Ni jimbo gani analolitaka? Anataka jimbo gani la Moshi liwe mbele ya macho yake? Kwa hiyo tuombe atuonyeshe hivyo. Ndio maana bila shaka ameita sinodi, anataka kutufundisha mambo ambayo anataka tuyafanye, mambo yawe vizuri zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Simulieni maajabu yake kwa watu wote. Haleluya, haleluya. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Utangazeni utukufu wa Bwana. Utangazeni kwa mataifa. Haleluya, haleluya. Tusimame. Neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni Injili iliyohubiriwa. Haleluya. Wimbo wa Bikira Maria, vitabu vyetu vidogo ni ukurasa wa 30 na sala ya kanisa ni ukurasa wa 657.
Masista watuongoze wimbo wa Maria.
Roho yangu inafurahi, Ukurasa wa 13, 40 tena. Neno wa Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni Injili iliyohubiriwa. Haleluya.
Ee Mungu Baba wa nuru, kwa njia ya Injili mwanao ulitualika tushiriki imani ya kweli. Tunaomba sasa kwa ajili ya taifa lako teule tukisema, ulikumbuke kanisa lako ee Bwana.
Ulikumbuke kanisa lako.
Baba, ulimfufua mwanao kutoka wafu ili awe mchungaji wa kundi kubwa. Utufanye sisi tuwe mashahidi wake hata miisho ya dunia.
Ulikumbuke kanisa lako.
Ulimtuma mwanao ulimwenguni kuwatangazia maskini habari njema. Utujalie tuweze kuifikisha Injili yake kwenye giza la maisha ya watu.
Ulimtuma mwanao kupanda mioyoni mwa watu mbegu ya uzima usioharibika. Utuwezeshe kueneza neno lake na kupata mavuno ya kufurahisha.
Ulimtuma mwanao kupatanisha ulimwengu nawe kwa kumwaga damu yake. Utushirikishe kazi yake ya kuwafanya wanadamu wawe rafiki zako tena.
Ulikumbuke kanisa lako ee Bwana. Ulimweka mwanao upande wako wa kuume huko mbinguni, uwapokee marehemu katika furaha ya utawala wako. Ulikumbuke kanisa lako ee Bwana. Na sasa tuhitimishe masifu yetu